Pole sana kwa sababu siwezi elewa Kiswahili sana. Naona mwenzangu anakielewa.
Akili tunduizi, akili maizi itapatikana vipi kama ni kukubaliana na kila kitu ambayo inasemwa na Cherargei na Senator Mutinda? Na kwa sababu jinsia ya panya hujulikana mkononi, na kuna mada imewekwa na Senator wa Nandi, Senator Cherargei, na hiyo mada ameiweka paruanja, ni vizuri pia niweze kuichambua kwa sababu Senator Cherargei ako na mtindo wa kuvua heshima na staha na kuongea maneno bila chembe chembe ya haya. Jambo la kwanza,
Kini Kiswahili.
Tamthilia ya grade ya 10 kuna moja inaitwa Jahazi la Mchongoma. Na kuna ingine tawasifu inasema kwamba mlemavu sio mimi, ambayo inatuongoza mambo ya mbunilizi na kazi za kihalisia. Aweze kusoma aone venye kwanza hiyo kitabu tamthilia Mchongoma venye inasema kwa uongozi, kwa sababu nadhani vitabu zile zinafaa kusomwa kwanza na viongozi zaidi, na inasema ya kwamba jambo la kwanza ambao mwananchi anawajibika anafaa kufanya ni kuondoa serikali dhalimu kwa mfumo wa kupiga kura bila fujo, bila magumbaro, bila tenge tahanani. Tulieni. Bado mchele ikauke maji, tulieni.
Unajua safari ya mamba haitaki burugenge kwa sababu huwa anasema hivyo kwa sababu amebadilisha namba ya simu. Na nataka nishukuru kwa sababu Kinyua mwenyewe amesema.
Haisemi hivyo, inasema msafara.
Shut up you. Shut up.
Mambo na yule senator ni mshiriki
Hoja ya nidhamu. Hoja ya nidhamu.
Kuna tofauti ya kusikia, kwa sababu Senator Tabitha amesema amesikia na kuelewa. Kwanza nadhani tuko na maseneta wanaangalia sana sinema za Kichina na za Kihindi. Kwa sababu hapa nimesikia ikisemekana watoto wenye wanaambiwa waende shule bila sare na sio sera.
Tabitha, simama kidete.
Hakuna. Umeshindwa na maneno.
Tabitha kidete, simama kidete.
Haya.
Simama kidete.
Oh my God. Wow. Samaki wote hunuka lakini walimshuku kambare. Mwaka wa 2018 ukiwa bado wewe ni senator wa Nandi aliyekuwa amechaguliwa na chama cha Jubilee, ulikuwa bado unapiga ndomo kule, nilikuwa nakuona kule Nandi, ulikuwa unaongea sana, kwa sababu wewe sana sana huwa unaongea sana. Maneno ambayo ulikuwa unaongea wakati huo hata mdomo ilikimbia mahali miguu yako haiwezi kurudisha, lakini bado ulibaki katika chama cha Jubilee mpaka mwaka 2022. Kwa hivyo.